Wewe unaendelea na kumsihi na kuongea. Bwana asifiwe na yeye. Tusikubali kuinama mioyo. Amen. Tusikubali kubeba mizigo. Tusikubali, kwa sababu yeye mwenyewe si alituambia, njooni kwangu nyinyi mliye na nini? Leo umekuja kwa mtu hapa, si umekuja kwake, usiende nyumbani na huo mzigo tena. Amen. Weka chini. Amen. Just weka chini na usijaribu kwenda nao tena nyumbani. Bwana asifiwe. Because yeye mwenyewe ndiye alisema, njooni kwangu nyinyi mliye na mizigo mizito niwapumzishe. So yeye amekuja kutupumzisha siku ya leo. Shika na amini. Amen. Usitoke hapa leo kama umeinama moyo tena. Praise the name of the Lord. He's a loving God, a good God, anakupenda. He cares for you. Amen. Praise the name of the Lord. He really does care for you. So tuendeni home siku ya leo tukiwa watu wapya, watu ambao hawajainama tena. Amen. Wachana na adui, wachana na hao wanakufanya, wachana na hao wanakusema, wachana na hao wamenikufanyia, wachana na huyu ambaye alienda wapi, alifanya. Forget it. Hebu niulize, hiyo yote Mungu haonangi? Hajui vile wanakufanya, hajui kile wamekusema, hajui kule wamekuendea. He knows it all. Na ndio tunaambiwa tuache mioyo iwe na amani, ndio yeye apate nafasi ndani yako. Biblia inaniambia vizuri, vita ni yake na kujilipishia ni kwa nani? Sasa wewe unapigana, utaweza? Haleluya! Utapigana mpaka wapi? Na nishawauliza hapa siku ingine, hata brother nikoseni mpige kofi. Unajua ni kofi peke yake nimempiga, na ni uchungu wa dakika hiyo amesikia na ameenda huko kwengine, bado ataendelea. Lakini Mungu akija kupiga, upiga na ana stop huyo mtu, wewe unarudi kumuonea huruma. Amen. So don't wacha kubeba. Kama ni mazito mpe, mshukuru, muinue, mwabudu in whatever situation that you're going through. Amen. Mungu atakuja na atatenda mambo mapya kwa maisha yetu. So tusibebe. Bwana asifiwe. Tukashare tu kidogo neno katika neno leo, tusikie funzo tu kidogo for the sake of us who are his children. Alituambia wanafunzi kweli wanashika neno lake na kulifata na kulisikia, wao ni wanafunzi wa kweli, wale wenye kulishika lile neno. Bwana asifiwe. Bila kuangalia kando na kando. Let us listen to the word of God. Let's go to Matthew 25. Let's go to Matthew 25. Today is kind of a teaching. Let's go to Matthew 25. Mathayo 25, Matthew 25. Tuanze kusoma tu kutoka hapo 14. Ndio hata tuanze kutembea na kuwa na confidence ya huyu Mungu ambaye tunamuongea kuhusu. Bwana asifiwe. Because the moment hatuna confidence na huyu Mungu maishani, tunaenda kuwa watu ambaye saa zingine wana uzito unnecessary. Let us go to Mathayo. Are you there? 25 from verse 14.
Nĩ ũndũ gũkahaana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni, agĩĩta ngombo ciake agĩcihe indo ciake. Akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo, agĩgĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ, ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ ithano. Nayo ĩrĩa yaneirwo igĩrĩ ĩgĩĩka o taguo, ĩkĩona ingĩ igĩrĩ. Na ĩrĩa yaneirwo ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga,
Botige tuambe turekererie hau. Bwana asifiwe. When you look at Kiswahili, hebu soma for us first.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Nini mfano wa mtu ambaye atakayesafiri? For the kingdom of heaven is as a man. Doesn't it start like that in Swahili? Because I also heard like it didn't start like that in there.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Nasema tu hivyo ni mfano.
Hivyo tu ndio imeanza. Na Kikuyu?
Nĩ ũndũ gũkahaana tarĩ
Okay.
Maybe, but in the English version it starts, for the kingdom of heaven is as a man.
Ta mũndũ wathiaga ũgeni.
Bado hiyo hiyo.
Eh?
Hapa naongelelea hiyo.
Okay, but it's a kingdom of God we are talking about. Amen? Ni ufalme wa Bwana tunaongea kuhusu. 13, what does Swahili 13 say? No, it won't be there. Bwana asifiwe. It won't be there, but inasema for the kingdom of heaven is as a man. So tunaongea kuhusu ufalme wa Mungu. Amen? Ufalme ambao tuko ndani yake. Ufalme ambaye sisi tumeingia ndani yake, ambaye sisi ni wa huo ufalme. Itakuwa namna gani?
25 hapo 1 ndio inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana.
Oh yeah, tuendelee. Oh, 25?
Ukianzia moja kwa Kiswahili ndio inaeleza kuhusu ufalme sasa yote.
Oh, huko juu. Oh, sawa. Okay, go soma basi.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
Mfano wa mtu ambaye atakaye safiri.
aliwaita watumwa wake akawaweka kwao mali zake.
Kwa hivyo tunaambiwa ufalme wa Mungu ni kama, amen, ambaye kuna mtu ambaye sasa anaita watu wake, wafanyikazi wake, watumwa wake. Tunaambiwa hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unafananishwa nayo. Haleluya. So tumewekwa pale katika huo ufalme wake, na ndio tunapewa kufananishwa. Sisi ambaye tuko katika ufalme tunafunzwa jinsi ilivyo sisi tulivyo katika ufalme, tunafananisha na tunafananishwa na jambo ambalo utaelewa. Amen. Kama vile tumefundishwa asubuhi, tunaona mambo ambayo walikuwa wakifundishwa, in fact hawako wamefika pale mahali. But sasa tunapewa with a good example, something ambaye wewe unaonaga na unaelewa. Si wengi wetu tuko na wafanyikazi. Wengine si kwa hata na msichana wa job kwa hao. Bwana asifiwe. Wengine tumeandikwa makazi na wabosses wetu. So we are being given as an example. So tunaendelea na kuambiwa nini?
Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Akaita watumwa wake, akaweka kwao nani?
Mali zake.
Amen.
Akampa mmoja talanta 5 na
Akampa moja, moja talanta 5,
talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1.
moja 2, moja mwingine mmoja.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mtu kwa kadri ya uweza wake akasafiri.
Akasafiri.
Hello. So huyu ameita wale wajakazi. So anawaintrustia kazi. Hatujui walikuwa anauza nini ama ni nini ilikuwa inaendelea, kama ni soko alikuwa nayo ama ni nini, ama ni viwanja alikuwa amekatakata wanunue wauze. You never know what biashara it was. Amen. Lakini wewe fikiria tu kama vile unafikiria biashara inafanywa. So he's going on a safari na ameita wafanyikazi. Tunaambiwa hivyo ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. Na akaambiwa, tunaambiwa ya kwamba akapatia kila mmoja, moja 5, moja 2, moja moja. Lakini ukiangalia carefully katika hiyo verse inasema kila mtu kadri na nini?
Uwezo wake.
Kadri na nini? Na uwezo wake. Hello? So huyu aliyekuwa ashafanya kazi na hawa watu na alijua uweza wa hawa watu. Bwana asifiwe. I don't know. Ushakuwa na teacher. Si unaona teacher huandikia watu report. Na unaweza shindwa, anaonea mtoto wangu mwingine mwingine. But sometimes do you know what anaandika the truth? The actual truth vile huyo mtoto alivyo. Wewe anaweza akakufake saa nyingine kwa nyumba. Bwana asifiwe. Hata mfanyikazi nilikuwa naona si kuna ripoti huandikwa end of the year ama muandiko bado huwa huandika. They used to write for us. But, eh?
Appraisal.
Praise, do they still? Do they do that still? Amen? Na nilikuwa naona ukiandikiwa late kama kwanza zamani because kulikuwa saa hiyo ni wazungu time almost bado walikuwa naendaenda. Neno moja tu kiambiwa is not trustworthy, hata uishi miaka ngapi, kila mzungu akija asema that no, is not trustworthy. That's it. Na ule labda mlikuwa mmekosana na yeye kidogo tu, but ile aliweka ndio itaishi ni wewe. So this man alijua huyu nikimpatia 5 is trustworthy, atafanya kazi mzuri. Huyu 2, huyu kamwe huyo nanoko ona kumnegaka kamwe ri that is sure. Amen. Bwana asifiwe.
Wake. Na imagine tunaambiwa ni hivyo Bwana anaangalia sisi tulio wa ufalme. Haleluya. So anatupresentia kila mtu kadri na uweza. Unaweza kuwa ukikaa unaona ama unajipima, na kumbe Mungu anajua uweza wetu. Anajua how far you can go. Amen. Anajua how deep you can go. Na anajua how upana gani unaweza enda. Lakini wewe ukijiwe unasikianga you are able. Amen. Ile kuo tuigua no hote no njike. No nona mwathani akoragwo aroretwo ũthamaki wake nĩ ũndũ ũyũ ũraringithanio na ũthamaki wake. Ũyũ rĩu nĩamahe kĩ? Cietwo kĩ? Na Gĩkũyũ. Taranda 5, 2 na 1. Kũringana na kĩ? Gĩkũyũ kiugire nĩ kũringana na kĩ?
Kũringana na ũrĩa ũhoti wayo ĩhana ũigana.
No, ũhoti wa kĩ?
O ngombo kũringana na ũhoti wayo.
O ngombo kũringana na ũhoti wayo. So what we are supposed to elewa ni ya kwamba kila mmoja Mungu anajua how far you can go. Amen. Kila mmoja wetu Bwana anakuelewa na anakujua. I wish tunaweza muomba Bwana, oh my God, niwezeshe uwezo ule unajua mimi naweza hiyo, nisizidi, because hebu tuendelee tuone. Let's read it. Tuendelee chini tuone.
Mara yule aliyepokea talanta 5
Ule aliyepokea talanta 5 akaenda
akaenda akafanya biashara
akafanya nini?
nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Akafanya biashara, akachuma faida ya talanta ngapi?
Nyingine 5.
Haraka haraka ashaenda biashara, akafanya biashara yake spidi spidi, akafanya akapata faida ikakuwa double. Alikuwa 5 double. Hata labda alifanya spidi spidi na akarelax, hakuzidi zaidi, alijua hata akija mimi niko safe. Hallelujah. He was a trustworthy servant. Mwihokeku. Ngai mũndũ ũyũ amũrora nĩ amenyete ũhoti wake harĩa akinyaga na ũrĩa angĩhota, harĩa angĩhota gũkinya. Tunaambiwa nini na huyo mwingine?
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Mwenye mbili naye spidi akaenda akafanyisha kazi haraka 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 haraka, faida zingine mbili. Then we continue, we are told what?
Lakini yule aliyepokea moja
Lakini yule aliyepokea moja
alikwenda akafukua chini,
akafukua chini
akaificha ile fedha ya bwana wake.
akaficha ile pesa. Ule mwenye kupewa moja ulikuwa umesoma Kikuyu.
No ĩrĩa yaneirwo ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo.
Ĩkĩenja thĩ agĩthika mbia iria. Ndũgĩthiĩ na mbere.
Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ.
Agĩcoka. No nĩwona? 5 akapata 5, 2 akarudisha profit ya 2. Huyu wa moja kaenda kuchimba mahali akaziweka. Sikuli pesa zake, siharibu. Because ukiangalia huyu boss wao already tunaambiwa aliwapatia kulingana na nini? Kwa hiyo alikuwa amejua uweza wao vile upo. Hallelujah. And you know, children of God, sometimes sisi huwa na kufikiria, kuona, kudhania, kuongea, kuambiana. Lakini hebu tazama uone, Mungu huwa anajua uweza. Mungu huwa anajua ni nani ameweka wapi na ni nani ataenda mpaka wapi na ni nani atafanya na ni nani atakuwa wa kustop. Hataenda mbali. Amen. Look at Moses. Yuko juu. Brother yake yuko huku chini akitengezea watu miungu. Brother Mso, na Moses akiitwa alikuwa ashasema yeye anastama, asi hata ambie brother yake. Si alimwasema hata ambie tu brother yake mkubwa. Si ndio? Si alikuwa amesema anastama. Moses alikuwa ameambia Mungu anastama, si ndio? Na sasa mimi siwezi. But Mungu alikuwa amejua uwezo wa Mose. Kumbuka hata wanakufa na wewe, hapana Mungu wewe usiwaue, si utachekelewa huko Misri.
Maliza. Kama anakuja anaamua tengeza miungu juu juu haraka na wanaanza, hana shughuli. Lakini ingekuwa ni wewe, singedhania brother mkubwa Aaron ndiye angeweza. Lakini Mungu alijua uweza. Alijua how far Moses can take it. Alijua hawa watu watakuwa wazito na lazima angewatoa Misri kama vile alikuwa shaambia baba yao Abrahamu, na atawarudisha nchi yao. Amen. Na lazima angepata mtu ambaye ni strong, anaweza kuwithstand na washike na wapeleke the farthest place possible. God knew him. Amen. Ni kama vile wewe Bwana anajua, anakuelewa, anajua how far you can go, how deep you can go, how much you can take. Hallelujah. Kuna mtu nishaona amechukua duka nonsense kidogo. Nie ni mwana kana ni mkonyo na. Koruma na plani. Nimeshaona watu wafanya hivyo. Sisemi maana sija experience. Nimeshaona hiyo. Taniona. Na kuna ule atachukua na nyamaze. Kulingana na vile Bwana aliweka ndani yake hilo jambo. Na ndio tunaambiwa ufalme wa Mungu ni kama hivyo. Kila mmoja wetu anajua unaweza enda how far, unaweza fanya how much, unaweza ingia mpaka wapi. Hallelujah. He knows us. Na ndio unaweza shindwa, why, why, why me, why not me, why me? Yaani kwa nini mimi niambiwe nifanye hii na si fulani? Because wewe ndiye anajua unaweza. Amen. Kwa nini mimi sikupewa? Because anajua wewe huwezi. Hata kama utawewe usikie I'm able, you're not. Because he knows deep inside, anakujua ndani kushinda vile unajijua. Huyu tunaambiwa hivyo ndivyo ufalme wa Bwana ulivyo. And the faster we accept, vile tutaendelea na kukubali hili jambo, the faster tutaweza kusimama na kutoboa katika hii safari. Amen. Tunaambiwa ya kwamba huyu akazika. Kwa hivyo huyu alikuwa anamjua, alikuwa anajua his weakness, na alikuwa anajua jambo kama hilo litatimilika. Tunaambiwa nini?
Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake.
Yes.
Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, "Mwathani, nĩwaneire taranda 5. Atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5."
Yes.
Nake mwathani wayo akĩmĩra, "Nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka.
Yes.
Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ.
Oh, hallelujah.
Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku."
Hallelujah. Soma mpaka hapo brother.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale,
Akarudi ule mdosi.
akafanya hesabu nao.
Akaja sasa kuchukua hesabu, si ndio? Haya, tuendelee.
Akaja yule aliyepokea talanta 5,
Akaja ule wa talanta 5 huyu kwanza.
akaleta talanta nyingine 5.
Very happy. Boss, umerudi? Boss. Ndio hizi. Amen. You must have been very proud, si ndio? Boss. Present ya mdosi. Yes.
Akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5.
Yes. Mimi ulinipa 5.
Tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida.
Faida ndio hii boss, tuendelee.
Bwana wake akamwambia,
Sasa bwana wake akamwambia,
vyema, mtumwa mwema na mwaminifu.
vyema nani?
Mtumwa mwema na mwaminifu.
Mtumwa mwema na mwaminifu. Amen. Mtumwa mwema na mwaminifu. He said unto him, well done, thou good and faithful servant. Yes.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Umekuwa mwaminifu kwa machache,
nitakuweka juu ya mengi.
nitakuweka juu ya nini?
Mengi.
Ya mengi. Haleluya. Nitakuweka juu ya nini?
Mengi.
Umemaliza hiyo, imeisha.
Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Enter into the joy of the Lord. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili alikuwa amepewa, alipoonekana hili jambo alikuwa mwaminifu naye. Akaambiwa, well done my good and faithful servant. Amen. Well done. There's another place in the Bible ambapo Mtumishi wa Mungu alisema yeye angetaka kusikia Mungu akimwambia well done my good and faithful, karibu karibu, well done my good and faithful servant. I don't know kama saa ingine sisi hufikiria hivyo that there is a well done kwa Mungu, that God appreciates. Yeye huangalia kile unafanya na anasema well done. Ah, huyu amefanya vizuri, nitambariki, nitaendelea na kumshikilia, nitamficha, nitampigania. Haleluya, Bwana asifiwe. I don't know whether we think of that, but ni vema tuelewe na ni vema tutamani kuwa watu wa kuaminika mbele ya Bwana, na mahali Bwana amekuchukua na mahali amekusimama, jaribu as much as possible kuwa careful ya kwamba kile unatenda ndicho. Tusiende beyond, tusijaribu, because what I've known na kile mimi nime experience so far ni ya kwamba the moment umejaribu kuchukulia jambo ni kana kwamba wengine waone ama tukuappreciate ama tukuchukue juu, uchukulie jambo ambalo Bwana hakuweka ndani yako, unaweza tenda lile jambo. Most of the time we start lying. Amen. Mara nyingi imeanza kuwa sasa ni uongo, na si ajabu tunaona all over mauongo na vituko na visarakasi. Why? Because unataka uinuliwe, but Mungu atakwambia well done. Itakuwa na well done pale, because ni hatari, because hata uto kamoja tule wengi tumedanganya tu tukionanga ni kama mchezo. Biblia inaniambia ni ukorio kau, but we take it kama kitu rahisi sana, because you want unotisiwe, ujulikane, uone, ama una feel kwa nini mimi sifanyiwi, kwa nini mimi siwekwi hapa, kwa nini mimi sipelekwi hapa. But you see, walipewa talanta kulingana na vile wataweza. Amen. But imekuwa ni kama joke, imekuwa ni mzaha. And that's why unaona hata imekuwa sasa ni dharau, hata kanisa imekuwa ni dharau. Hello? Imekuwa ni mzaha, imekuwa ni mcheko, imekuwa ni kunyururio na kunyararwo kunene muno. Why? Because talanta ile mtu hajapewa na amechukulia kupretend iko. Bwana asifiwe. Hallelujah. But unaona Mungu anajua ni nani even tukiangalia walipokuwa wakiitwa, Samuel ndiye alikuwa anaambiwa enda mwagilia fulani mafuta, si ndio? Hata wakati wa wafalme bado mfalme ule next ilikuwa bado anatumaniwa, ndiye anajulikana ni yupi next, si ndio? Because alijua akipatia huyu mwingine haitawezekana, hataweza. So ni vema sometimes tunakuwa ufalme wa Mungu hivyo ndivyo ulivyo. So I wish tunaweza kuwa tukipray, na hili ni jambo hata nilikuwa naongea juzi. I wish tunaweza kuwa tukiomba God aturevealie kile anataka na kile ameweka ndani yako. Kama ni hiyo kidogo, do it. The little thing it is. Kama wewe uko pale mahali unashindaga kazi, unaendelea na kupatia mtu neno moja, wewe unadhani ni ujinga, lakini hiyo ndio Mungu amekuweka wewe na atakwambia well done. Amen. Lakini wewe umeona ni kama sasa sio kitu, na kumbe kile wewe unafanya Bwana alikuweka pale na alijua hivyo ndio utafanya, na you're able to do that. Amen. But hii ya wanadamu, ole wetu, tusikubali kuto kusimama katika hii mahali ambayo Bwana ametuita tuwe. Maana kwa sababu amesema wewe umefanya vema, na akamwambia nini? Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Sasa kwa hivyo anaenda kuinuliwa na kuwekwa mahali juu, anaenda labda kupromotiwa awe yeye ndio in charge ya everybody else. Bwana asifiwe. But if you look at it, even when ulikuwa unaangalia mitume wa zamani ama tukiangalia kina Elijah, kina Elisha, kina nani, they walk together. Look at Moses and Joshua. Amen. Look at Moses and Joshua. Joshua alikuwa ukaa hata pale wengine wako huko mlimani, yeye anaangalia huko chini, ako in between kule Moses yuko mlima hapa na wale wengine wako huko chini. Amen. Yeye amengoja tu Mose arudi. Bwana asifiwe. Look at Elisha. Anafuata, tunaenda na wewe. Wewe baki hapa, ninaenda na Wote wanaenda, unaenda, tunaenda na wewe. Haleluya. Wewe unajua mtumishi wa Mungu anaenda, wewe nyamazeni. Already nafikiri alikuwa ashafunuliwa. Wewe unajua huyu anaenda, wewe wachaneni na mimi. Alikuwa hata anapigia kelele manabii wasimpatie unabii. I think he had already known. Na anamwambia basi baki pande hii ya river niende. Hakuna, kule unaenda ndio tunaenda na wewe. Finally, basi ukiniona nikienda utachukua hiyo double double uliitisha. Hallelujah. But he did. He was persistent. And I'm telling you, Elisha became real double. Elisha alikuwa fire kushinda Elijah. Hakutaka kujua. Amen. He became real fire. So wana wa Bwana, tunaambiwa ufalme wa Mungu uko namna hiyo. Na sasa wakati ambapo tutaelewa na tuanze kuingiana na Yesu Kristo, uanze kutembea ukijiuliza, oh Yesu umesema fanya hivi, fanya hivi. Mahali Baba anataka wewe akupeleke zaidi, atakupeleka. Na kama anataka wewe uwe ukiongelesha mtu mmoja wawili na unawapeleka katika ufalme wa Bwana, atafanya hivyo. Kama alitaka upeleke 1,000, 2,000, 20,000, 1 million, atakupeleka namna hiyo. Because huo uwezo yeye ndiye ameweka ndani yako. He knows how far you can go. Amen. Anakuelewa, anakujua. Na wakati tutarelax tuanzage kusema, oh Baba, then thy will be done. Ndio Yesu tu anatulia tuwage ke. Wendi waku ũrĩka atĩa? Tumwambiage Baba, basi mimi nakuomba, wacha mapenzi yako na ikatimia kwa maisha yangu. Nisijiongoze, nisijipeleke, nisijipeleke right, left and center. Kuna hatari. Na tunaambia ufalme wa Bwana uko namna hiyo. Na akaambiwa nini? Well done. Wewe utakuwa wa kuinuliwa. 22.
Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 o nayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩwaneire taranda 2.
Yes.
Atĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩwĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka.
Oh yes.
Nĩwĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ.
Aya.
Tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku.
Naye pia huyo the same. Tuendelee. Wewe tuendelea tu.
Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩndakũũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire, na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire.
Nani eh?
Ngĩgĩĩtigĩra, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũũtaru, nĩwoĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio nĩwagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ, nĩingĩacokirie mbia ciakwa, nĩingĩacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio.
Any naka interest, yes. Yes.
Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩ na taranda iria 10. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe wĩ na indo nĩwe ũkaheo, ũrĩa wĩ na indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio, no ũrĩa ũtarĩ na indo nĩagatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo.
Ũrĩa wĩna kĩ? Yes.
Nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie na kũu nja kwĩna nduma, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũharagania magego.
Bwana asifiwe. Hallelujah. So saa ingine unajua kuna mambo ya Mungu saa ingine huwa ni mazito, saa ingine mtu akitaka kupeana, because normally si utaka kusikia bless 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 bless. But kuna hatari. Si unaona kama huyu finally alitupwa wapi na huko kwa giza. Kuna hatari wa wana wa Bwana wakati ambapo hatuogopi, tunangoja tuelekezwe na Bwana. Na wakati ambapo wewe saa yote unakubali kuelekezwa na Bwana, hii maisha utafurahi. Hii maisha utatembea watu washindagwe ni nini? Na hakuna kitu kikubwa unafanya. But the little hako kadogo tu ambaye amekupatia una make use of. Bwana asifiwe. Nimeona wengine hapa si ati ni mambo ameng'ang'ana tu. Naonanga tu akileta one two people. One two people. Ameona mtu ako na shida ameshika ameleta. Wewe unaweza ona ni kama ana waste time. But imagine blessings za Bwana huyo mtu hawachangi naye. Because yeye akijiwe labda anaona labda kuomba hata omba naye ama hata mweza kumpeleka the mile or the length of distance huyu mtu ako supposed kwenda.
Na anamshika mkono na anamleta. Bwana anamfanyia, na wenda mtu mwenyewe anakaa makai anaenda. I've seen 1 2 3 people doing it here. Bwana asifiwe. But don't you think juu hiyo rekodi iko? Hiyo rekodi ya ile umetenda na huyo ambao ulitoka katika hiyo giza, Bwana ako naye. Amen. Hebu soma kwa Kiswahili.
Akaja yule aliyepokea talanta mbili
Huyo aliyepokea talanta mbili akaja.
akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili.
Yes. Yes.
Tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida.
Yes.
Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Yes. Kwa hivyo yeye anainuliwa pia. Yes.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Relax sasa. Ingia katika furaha. Yes, tuendelee.
Akaja na yule aliyepokea talanta moja
Naye moja basi akaja.
akasema,
Sasa amekuja, amejaa maringo. Haleluya. Si kuna watu tunakuanga hivyo wagumu. Kuna watu tu wagumu, yaani kusemeni ukweli, si ndio? Kuna watu tu wa difficult. Hata ufanye nini ni difficult. Na hata ushika wengine pia anajaribu kufanya wagumu kama yeye. Hey, wewe kate. Akasema nini?
Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu,
Akasema, Bwana, wewe ni mgumu.
wavuna usipopanda,
Wewe una wewe ugethaga kuria utarimite.
wakusanya usipotawanya.
Ehe.
Basi nikaogopa,
Nikaogopa, nikajua hii yako sifanyii kazi.
nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Nikaificha. Na mbona basi hakukataa siku akipewa? Si angekataa. Nikaenda nikaificha kwenye ardhi.
Tazama, unayo iliyo yako.
Chukua pesa, si ni yako hii. Ciaku ile ndiagucokeria, ukire na thina. Ehe.
Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya
Akajibu, akamwambiaje? Wewe mtumwa mbaya, mlegevu.
na mlegevu,
Bwana asifiwe. Mtumwa mbaya na mlegevu. Hivyo ndivyo alimwambia. Tuendelee.
ulijua ya kuwa navuna nisipopanda,
Wewe yani ulijua all along mimi huvuna mahali nisijapanda, sio?
na kusanya nisipotawanya.
Mungu kusanya mahali sijatawanya.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba,
Ndũngĩakĩnengerania handũ ĩni kũndũ kũrĩa kũigagwo mbia ona okay, nĩ tuge for example bengi kana gacako-inĩ, nĩgetha ngĩcoka rĩ afanye nini?
nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Ngĩheo gabaida, njokerio na heo faida. Rĩu ũranjĩra ĩno yaku na nirudishia, shika hii yako, haina hata faida. Heri ungewapelekea mahali unaweza ekesha mahali. By the time narudi wewe uchukue, nirudishiwe na kafaida. Sasa ulienda ukachimbia chini na ukaiweka chini. Yes.
Basi mnyang'anyeni talanta hiyo,
Akawa amenyang'anywa ile talanta.
mpeni yule aliyenazo talanta 10.
Yule aliye na 10, ule wa tano tano akapewa yeye.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa, kitu atapewa
Kwa sababu kila mwenye kitu atapewa
na kuongezewa tele tele.
na kuongezewa nini? Tele.
Lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje,
Na asiyefaa atupwe mbali katika giza la nje.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Children of God, kila mmoja wetu hapa kuna jambo Bwana ameweka ndani yetu. Halo? Kuna mwingine hata nini kusimama hapa achoke, aongee, sauti iishe. Kunaye tu akifunga macho hivi kidogo, Mungu amemfunulia jambo. Ni guo. Ni kweli. Hiyo si talanta. Wewe ufanye nini nayo? Bwana asifiwe. Because amesema kila mtu amepewa.
Kulingana na vile aliona inafaa. Na hajapeana tu iwe yako ya kukaa nayo huo ukifurahia. You shall read the whole verse hapa, wewe usome. Ni time naona imeenda. But amepeana for what? Biblia katika Wakorintho, first chapter of Corinthians, First Corinthians chapter 12 inasema vipawa amepeana kwa sababu ya nini? For the what? For the and muna whisper for what? Na Kiswahili naambiwa nini? Na Gikuyu nĩ the edification of the church. Ni ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo ũteithĩke. Lakini kuna ule hata akiona hatasema. Kuna ule atakuwa amenyamaza na hilo jambo, ama atafute mtu pande hii waongee. Mark you, it is for the edification. Ukiangalia habari inasema kila mtu atapewa vipawa. Ukisoma hizo 1 Corinthians chapter 12, enda utasoma hizo vipawa vile viko tofauti. Kwa mmoja akapeana hivi, kwa mwingine akapeana hivi, kwa mwingine hivi, kwa mwingine hivi, kwa mwingine hivi. Wewe unaweza ona kama hiyo yako ni upuzi ama ni kitu kidogo, lakini who told you ni kidogo? Ni kwa sababu ya mwili wa Kristo. Haleluya. Moko nyendo. Halo. Ni kwa sababu ya mwili wa Kristo ili tukajengane. Naweza kuwa niko busy naombea jambo lingine. Pande hii ingine Mungu anakuulia kuna jambo lingine inatendeka pande hii. It is up to you to come and give the church ili naye kanisa ishikane mkono iombe. Bwana asifiwe. Haleluya. Because ni mwili. Usidharau jicho. Na wewe ni jicho. Usidharau ati wewe ni kakidole na uko kwa mwili. Bila hata kakidole bado nitakuwa nikimisi kuandika sina nini hii kidole. Bwana asifiwe. So it doesn't matter. Wachanga kudharau vile Mungu amekuita ama kile ameweka ndani yako. Aliweka hiyo because hivyo ndiyo aliona inafaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusikubali kutupwa katika giza. Because the moment we are not allowing the body itembee kama body, na unaona wewe ambao ulipewa hiyo talanta, tumeambiwa ni kutupwa wapi? Katika giza. Saa ingine jambo inaweza tendekea mtu hapa na wewe ndio ulikuwa na hiyo information. Mungu akakupanish wewe kwa sababu ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni vema tuelewe Mungu ametuita kivipi. Mungu, hakuna mtu hapa ambaye Bwana hatembei naye. Hakuna mtu hapa Bwana hafanyi naye jambo. Hakuna hapa mtu ambaye ni kiwete wa roho. Hata ukiitana kwako imetosha, Bwana atende. Amen. Hata ukiomba kwako kwa nyumba Bwana imetosha, Bwana abadilishe jambo. Anakusikia, si ati ya kwamba hakusikiangi. Amen. Si ati ya kwamba ukiomba hasikii, usikia. So usijidharau. Usianze kuona kama hii ni kitu tu puzi. Mi naonanga watu wengine wakiongea na ndimi. Hajasema ni lazima tuongee sote. Amen. Bwana asifiwe. Lakini huyo roho si bado anakufundisha. Huyo roho si bado anakuonesha. Huyo roho bado saa ingine anakunenesha inawe mtu saa ingine udhania ni yeye anafikiria. Si mara nyingi unasema nikafikiria. Na vile tu nilifikiria nikaona hivyo saa hiyo hiyo. But in fact we were laughing about it with Evans this morning. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe hivyo umefikiria, let's do exactly that. Because jana the previous day, is it the previous day? Sato, is it Sato or Friday? Sato. We spoke with Bishop Baba Kitu, tukaongea tukadiscuss, I won't tuambia detail, but nikamwambia lakini ukiwafanyia hivi labda inaweza kuwa hivi hivi. Akaenda kutoka mlangoni akaniambia hebu hivyo ndivyo umesema tu nimpigie huyu jamaa simu. Hapo hapo akiwa kwa mlango ashacheka akaniambia yenyewe ni hivyo, wacha niwafanyie hivyo basi ulikuwa umeona. Bwana asifiwe. But saa hiyo hiyo hakupuuza, aliconfirm na kupiga simu na ikawa hivyo hivyo. Huyu kitu akaniambia asubuhi, nikamwambia we unakumbuka jana hivyo umeona, hebu tufanye vile umeniambia, let us not do this, let's do this. Because what? Si lazima usikie sauti Pite hivi. Amen. Na hiyo amekuambia ufate, hakuna siku utapata uko wrong. Kwa sababu ukishapata makosa ama kitu imetendeka utarudi kusema na nikafikiria vile nilifikiria ni hivyo. Mimi nilifikiria tu ni fikira zangu, na kumbe ni Roho anakuongoza. Amen. Wewe unaonaga ni kama katalanta yako ni bure ama ni kitu kidogo sana iko ndani yako. Mungu hupatia mtu kuelewa, hata saa ingine unaweza angalia tu hiki na uelewe. Na once, wacha niwaambie jambo moja. Once ukishaanza kupractice kutii vile Roho anakuongoza, mtu sasa upelekwa from one glory to another. Unaanza kuelewa so much so hata haikuwagi effort kubwa. Nikoragwo ati kiundu riu kinene, kwikoraga ni kama unafanya kitu, ni kama tu kawaida vile mwili yako operate. Kiroho unajipatanga tu ukioperate kiroho tu automatically because hufikiri twice, haupigi roho, wewe una react tu vile Roho anakuelekeza. Amen. Bwana asifiwe. Ũrĩkoraga o roho nĩ akũruta, ũgekora nĩ weka ũrĩa roho akuonia ndagĩka ĩyo. But the moment tunapuuza, tunaanza kuwa kama huyu ambaye amezika talanta. Amen. Tusikubali hizo talanta zizikwe tena. Amen. Tusikubali kuzizika tena. Wacheni wana wa Bwana tuinuke. Na wakati tutainuka, ukisikia led by God, do what is leading you to do. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because I keep on saying, mimi sisimamangi hapa kwa sababu nilifunzwa ama nilishikwa na mtu na mkono ama kwe. Finally, I have to say yes Lord, nimekubali. I take it Lord, I go. Nimekubali. Kama ninalia na uchungu mwingi sana. That we were discussing it the other day with Bishop. Okay, sawa. Sawa baba. Okay? Na si mtu kuja kukwambia haya na utaenda hivi na utafanya hivi na utafanya hivi, because I didn't, hakuna siku nilikaa nikafikiria ati naweza simama niongee na watu ama nipreachie watu. Never, it never occurred to me. We were busy taking the mhubiri all over. Tunamtakia good care. Bwana asifiwe. Yeye na youth yake na watu wake wale walikuwa wanafanya kazi. And that was good for us. That was good enough. Ndungata. Magitugatira ndungata. Teti ũguo. Gũkĩrĩ ũndũ ũngĩreciria we. Hakuna. Little did we know. This is indirect training which we didn't know. Because tũgũthiĩ twathire gwetha, hatukwenda kutafuta pale ati nataka sasa kwa hivyo nikae pale. Ni direction ya Mungu tu ya cha nguvu. Amen. Kwa hivyo kile kitu ambacho nawaambia wana wa Bwana siku ya leo, tusidharau hiyo talanta, hata kama unaona ni kidogo sana usidharau. Amen. Tuacheni kurudi kuzika. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu ako na kashida, ongea na yeye. Mwĩre Ngai nĩekaga. Haleluya. Ukiona huko anatembea, talk to somebody. Hata kama hutaki kumleta kwa kanisa, mshike mkono muombe, okoa tu, si ndio? Amen. Unafikiria Mungu hatafurahishwa na wewe? Ukisikia ni mtu anataka, pray with that person. Mwambie ukweli. You know it, uko nayo, unaficha ya nini? Unaifunikia ya nini? Why are you ashamed of it? Hallelujah. Bwana asifiwe. I was thinking of akina Peter. Mungu alipowaacha, nimalizie tu hapo. Mungu alipowaacha, Yesu alipoenda na wakaenda. Peter wakitembea, si alikuta ule mtu ambaye alikuwa pale kiwete na akamuombea. After kumwombea nini kilifanyika? Peter aliletewa kuzusho, aliletewa vita. Akaletewa vita na Peter ikawa ni oh my God. Oh my God. He didn't panic. Hakuwa scared. Na walikuwa wameogopa Yesu amewaacha, walikuwa wengine hata wameinama. But after huyo mtu amekuwa amepona na ikawa ni war, ni war, ni war. Kwa nini? Kwa nini unafanya kazi? Akawaambia ni kwa ile jina. Bwana asifiwe. Lakini after wamemaliza kufukuzwa na wakaambiwa enenda, Peter na Yohana walienda wakapata wale wengine. Na ukiangalia, nimalizie tu hapo na sitahubiri hilo neno. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume 4, if you look at Acts of the Apostles, naitwaje na Kikuyu? Atũmwo inya. Tũngĩthoma kuma 23, just read that verse, you can go home and read it and think and think on it. What did it say?
Nao atũmwo marekio magĩthiĩ kũrĩ arĩa maarĩ thiritũ nao, makĩmera ũhoro wothe ũrĩa merĩtwo nĩ
Marekio. Yes. Walikuwa wameonywa wasijaribu tena kufanya kazi ya Mungu kupitia kwa ile jina yake Yesu Kristo. Yes.
Nao atũmwo marekio magĩthiĩ kũrĩ arĩa maarĩ thiritũ nao, makĩmera ũhoro wothe ũrĩa merĩtwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ona athuri.
Yes. Yes. Yes.
Nao maũigua makĩanĩrĩra Ngai na ngoro o ĩmwe, na ngoro oro ĩmwe, makiuga atĩrĩ, Mwathani, Mwathani mũnene, nĩwe wombire igũrũ na thĩ, igũrũ na thĩ, ona iria rĩrĩa inene, na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio.
Makianĩrĩra Ngai nake. Yes. Yes. Nĩwe wombire kĩ? Yes. Yes. Yes.
Ningĩ we nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi
Yes. Ndaroja. Yes, endelea.
ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonyeke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ? Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene-rĩ, nĩ kũũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake.
Yes. Yes.
Nĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ, ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ ona andũ a Isiraeli nĩmonganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta, nĩgetha makamwĩke o ũrĩa gwatuirwo nĩwe mwene na kwenda gwaku ona guoko gwaku, atĩ nĩguo gũgatuĩka.
Yes. Yes. Yes.
Na rĩu Mwathani, ta rora wone ũrĩa matwĩhĩire magĩtũkaanagia, na wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku ciaragie ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno, ciũmĩrĩirie mũno, ciũmĩrĩirie mũno,
Ciĩkĩte atĩa? Ciĩkĩte atĩa? Ciana cia Ngai ciĩkĩte atĩa?
ciũmĩrĩirie mũno,
Ciĩkĩte? Aya tũtirĩ sure.
ciũmĩrĩirie mũno.
Ciĩkĩte atĩa? Mũno. Yes.
Nawe ũkorwo ũgĩtambararia guoko gwaku ũhonanie,
Nawe ũtambũrũkanie kĩ?
guoko gwaku ũhonanie.
Yes.
Ningĩ wĩtĩkĩre atĩ ciama iringagwo na morirũ mekagwo na rĩĩtwa rĩa Jesũ ndungata yaku theru.
Yes.
Na rĩrĩ, marĩkia kũhoya, handũ hau monganĩte hagĩthingitha, makĩiyũrwo othe nĩ Roho Mũtheru, magĩkĩaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie.
Yes. Bwana asifiwe. But nĩgetha ũndũ ũyũ ũhinge, no nginya hangĩagire andũ mainamaga ngoro, andũ mena taranda imwe maikarĩte nacio ũguo, arĩa angĩ meka marĩ na ũcamba na maririe me kĩndũ kĩmwe, manyitanĩire mena ũrũme, kĩheo hatarĩ kĩheo, because ona aya ma Filipo na arĩa angĩ mahunjagia andũ mataiyũrĩtio nĩ roho, mathiĩ makera Petero, Petero akoria nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho, aca, agoka kũrĩ o akamaigĩrĩra moko makaiyũrwo nĩ roho. Koguo makoragwo me one thing. Haleluya. Hakukuwa kipawa ile, hakukuwa mimi mahali nitaweza nitafanya, na pale pengine ule anahitajika kufanya yeye afanye. And that's the way they walked as one. Read in Swahili we hear.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
Hata walipofunguliwa. Yes. Yes. Yes.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja.
Waliposikia yale maonyo yameonyanwa, waliposikia wameambiwa vile wameambiwa, so wakasema hivyo ndio kumeenda. Wakusema ngai sasa tusiwache, tuacheni kufanya hivyo, basi nyinyi fanyeni. No, no, no. Because they were talented, because walijua kile Mungu ameweka ndani yao, because kila mtu alijua mahali pake. Walifanya nini?
Wakampazia Mungu sauti zao
Wakampasia Mungu sauti zao kwa moyo moja.
kwa moyo mmoja wakisema, Mola,
Yes. Mola,
wewe ndiwe Mungu,
wewe ni Mungu na hakuna mwingine.
ndiwe uliyefanya mbingu na nchi
Wewe uliumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo,
na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu
na kupitia Roho Mtakatifu kanena Jehova,
kwa kinywa cha babetu Daudi
kupitia kwa kinywa cha Daudi.
mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia
Yes. Ukanena kupitia Daudi, mbona mataifa wakafanya ghasia?
na makabila wametafakari ubatili?
Na hiyo iko katika Psalms. Na makabila wamefanya nini?
Wametafakari ubatili.
Ubatili. Yes.
Wafalme wa dunia wamejipanga
Wafalme wa dunia wamejipanga
na wakuu wamefanya shauri pamoja
na wakuu wamefanya shauri nini?
pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika
Yes. Wote hawa wakubwa na mataifa pia na watu wa Israeli wamekusanyika
katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu
ndani ya huu mji juu ya yeye Kristo. Yes.
Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mshauri yako wamekusudia tangu zamani ya.
Oh yes.